Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Power TV.
Bwana, kuna mtu kwa mara ya kwanza kabisa anasikia sauti yako, angependa kufahamu nani anaongea huyu.
Bwana, mimi naitwa Dayo K Mangi.
Okay, Dayo, issue kubwa ambayo imeniforce mpaka nikakutafuta ni kuhusiana na ngoma mpya ambayo umeshirikiana na mwanamuziki K LIGHT. Kwanza ningependa kufahamu kwa kufanya kazi naye kwa mara ya kwanza ni experience gani ambayo umeipata?
Na kwanza mimi nimefanya tu kama mshikaji wangu, hakuna issue yote ambayo ilikuwa ina nini, lakini nimefanya tu kama mshikaji kusupport kwa sababu ni msanii mzuri pia.
Okay. Changamoto gani ambayo ilikuwepo, kwa sababu ukiangalia K LIGHT yuko USA, huu kipande cha 255, kuna changamoto yote ambayo ilijitokeza?
Hamna, kwa sababu bwana vitu vimerahisishwa sasa hivi, kuna mitandao, kwa hiyo unaweza ukapata tu beat kutoka kwenye mtandao then ukafanya ukamtumia.
Yep.
Kwa hiyo nadhani kwa mna changamoto yoyote, kila kitu kiliconnect sawa tu.
Okay, kwa upande wako mpaka hivi sasa mapokeo yapo vipi ile ngoma?
Sijajua sababu sijafuatilia sana, lakini naona watu wana support, wana push, kwa hiyo ni kitu kizuri pia sana.
Okay, basi poa mwanangu, mimi ningepata dakika zako mbili tu za kuongea na mashabiki zako ambao wako USA lakini pia hata ambao wako 255 kuhusiana na ngoma ambayo umeshirikiana na K LIGHT.
Kwanza kabisa mimi napenda sana, lakini pia waendelee kusupport wimbo mzuri, waendelee kusupport pia mshikaji na vitu vingine viweze kuendelea.
Dawa, mimi nikushukuru kwa time yako mzee.
Mimi pia kaka.
Bwana, kwenye line nilikuwa na mwanamuziki Dayo all the way from 255 nikizungumzia nchi ya Tanzania, na kama ulikuwa huna habari ngoma ambayo ipo mjini inafanya vizuri ambayo Dayo ameshirikiana na mwanamuziki K LIGHT inatambulika kwa jina la Vibaya. Ngoma ambayo kiukweli kwa upande wangu siwezi pinga, vijana wamefanya kazi nzuri na kazi ambayo inaweza ikajieleza kuanzia katika issue nzima ya uandishi. K LIGHT hajawahi kutuangusha, lakini zaidi Dayo kipenzi cha Watanzania, huyu ni kijana ambaye ni damu changa sana katika vipaji ambavyo vinapatikana 255, lakini kwa kifanya vizuri si katika kipande cha 255 peke yake, lakini hata nje ya mipaka ya Bongo. Ametueleza kwamba mzigo haukuwa na uzito wowote kwa sababu mambo ya teknolojia unajua ni kitendo cha kutumiwa biti akapita nayo na mwisho wa siku ngoma zimetembea mjini. Nikusii tu kama hujapata time ya kufuatilia hii ngoma, video yake ipo out mpaka hivi sasa. Na kulingana na kile ambacho nimeweza kukifuatilia, mwanamuziki K LIGHT anatuambia kwamba ngoma ni kali, kichupa kikali kimaanisha video, lakini pia kolabo ni kali, na maana akizungumzia swala zima la kushirikiana na mwanamuziki Dayo Mangi kutokea 255 Tanzania. Nikusii tu kwa wale wote wanaopenda muziki mzuri, hii itakuwa time ya kwako wewe kuweza kufuatilia katika digital platform zote za mwanamuziki K LIGHT. Huu mzigo unapatikana, lakini zaidi video imeshatoka tayari pale YouTube, patakuwa pana kuhusu. Zaidi tu ni kusii tu endelea kufuatilia GA Power TV kwa ajili ya updates kibao na mambo mbalimbali ambayo atakuwa yanahusu swala zima la burudani, lakini zaidi hata mambo mengine. Pale Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la GA Power TV, lakini zaidi hii ilikuwa Lighted Voice ya John Justin John Alet.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi.
Bwana mtazamaji wa GA Power TV, hii ni Rated Voice ya John Justin John Alet all the way from
Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika.
Bwana mtazamaji wa GA Power TV, ni Rated Voice ya John Justin John Alet moja kwa moja kutoka katika studio.
Unaangalia Ga Power TV. Power TV.